Unaje mpira leo mmepoteza dhidi ya magoli 5.
Tumepoteza kweli zaidi ya magoli 5, lakini tunaamini ndo mpira na tumejifunza.
Yeah. Performance ya Young Africa dhidi kucheza na nyie wameweza kuambulia magoli 5. Kabla ya mpira nani alikuwa mchezaji hatari sana kwako ulikuwa unamwazia?
Dadangu, ndio maana nikasema sijaangalia mpira, nimeingia katikati tu ya mpira na ndo nimekutana na hivyo.
Umekutana dakika ngapi hivi?
Nimeingia kama dakika 40, tuseme kama kwenye 60 kwenda 70 hivi, dakika za mwishoni tu.
Wewe ni mshabiki wa Fountain Gate, ni mechi ya 5 mfululizo mnapoteza. Kwako ni hali gani unaiona ndani ya kikosi chako cha Fountain Gate?
Hali sio nzuri, ila wanasema siku zote unatakiwa muheshimu mpinzani wako. Usimdharau.
Kwa hiyo kichapo cha magoli 5 halali kabisa na mmeridhika.
Tumelizika, la tutafanyia makosa yetu, yaani tutajifunza kupitia na makosa tuliyoyafanya.
Tumuongelee Mtenje Albano. Kabla ya mechi jana aliongea na akazua ni design kama mtafaruku kwa mashabiki wa mpira wa soka. Akasema mechi ya leo dhidi ya Yanga yeye anaenda kufanya mazoezi. Tumuongelee kiwango chake siku ya leo.
Dada, nitakudanganya. Mimi ni mtumishi wa Fountain Gate, lakini sifuatilii sana mpira. Nisamehe kwa hilo dada.
Kwa hiyo kiwango cha Mtenje pia hujakiona.
Nimekiona, lakini naweza nikasema sio mpenzi sana wa mpira. Ndio maana nikawa nasema kwa leo sikushuhudia mpira. Yaani nimekuja tu nimekutana na hali kama hii nilokutana nayo na ndio hivyo naondoka.
Unaambia nini mashabiki wenzio wa Fountain Gate?
Tujikaze, tumepoteza lakini tumejifunza. Tutayafanyia kazi makosa yetu.
Asante sana.
Haya, asante.